Tutamke neno. Umepata? Sura 2 mstari wa 36 hadi 38. Inasema nini? 39.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 2:36 hadi 38.
Tusimame wima kwa kuheshimu na Mungu. Wafalme wa Kwanza sura 2 mstari wa 36 hadi 39.
Biblia inasema,
Bible inaongea.
tena mfalme
Tena mfalme
akatuma watu, akamwita Shimei,
akatuma watu. Mfalme akamwita Shimei. Ambia mwenzako Shimei. Shuka baba.
akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu,
Akamwambia Shimei, jijengee kuta nyumba humu Yerusalemu.
ukae ndani yake,
Kaa Yerusalemu Shimei,
wala usitoke humo
wala usitoke humo Shimei.
kwenda mahali popote, kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako
Shuka baba. Kwa kuwa siku ile utakapotoka ndani na kuvuka Kidron,
na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe.
yes sir, yes sir, kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe.
Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni njema, kama alivyosema bwana wangu mfalme,
Akamwambia mfalme, hili neno ni njema sana, kama alivyosema bwana wangu mfalme,
ndivyo atakavyofanya mtumwa
ndivyo atakavyofanya mtumwa wako.
wako.
Haleluya.
Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. 39.
Ishia tu hapo.
Amen.
Kwa mazuri katika usomi pili wakati tunasoma kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yeah. Amen.
Daudi aratamba mana,
Daudi aratamba mana,
Daudi aratamba mana,
Daudi aratamba mana,
oh Daudi aratangura gutamba,
Daudi aratamba mana.
Daudi aratamba mana, Daudi aratamba mana, oh Daudi aratamba mana, Daudi aratangura gutamba, oh Daudi aratamba mana, Daudi aratamba mana, oh Daudi aratangura kutamba, oh Daudi aratangura kutamba. Oh Daudi aratamba mana, oh Daudi aratangura kutamba. Daudi aratamba mana. Amen.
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 Kama sio Mungu, siyesimama mahali hapa siku ya leo.
If it is not by God, I couldn't stand here today.
Kama sio Mungu, singekuwa hai siku ya leo.
If it is not by God, I won't be alive here.
Kama sio Mungu, singeitwa Mkristo.
If it is not by God, I couldn't call as a Christian.
Kama sio Mungu, haungenijuaka wewe.
If it is not by God, I couldn't know you.
Kama sio Mungu, singeitwa mchungaji.
If it is not God, I couldn't be called a pastor.
Kama sio Mungu, singeitwa mfalme.
If it is not God, I couldn't be called a king.
Kama sio Mungu, niko jinsi nilivyo leo ni kwa ajili ya Bwana.
If it is not God, I am what I am. It's by God.
Wakati kumtukuza huyu Mungu, lazima nijisahau,
When I praise God, I got lost.
nijisahau, nianze kutamba.
I got lost. And I start dancing.
Oh, maana
Mana Imana nyonguru.
Mfamilia ya kwetu,
In our family, in our family, in our family,
mfamilia yetu, mfamilia yetu, kama sio Mungu,
if it is not by God, brethren, if it is not God,
wapendwa, kama sio Mungu. Na ndio maana wakati wa mambo ya Mungu nakuwa niko serious
you know, when we are spiritual, I'm too serious.
sababu nakuwa naangalia familia za Mungu kwa mwema.
Because I figured out my family and I say, God, you are good.
Mungu kwa mwema.
You are good.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikijiangalia
When I look at myself,
Mungu kwa mwema.
God, you are good.
Na ndio maana wakati wa kumchezea Mungu,
That's why when it reaches to dancing for the Lord,
acha heshima zako.
you put away your honor.
Acha heshima zako hata kuchezea Mungu.
Put away your honor.
Heshima yako tia kando.
Put away your honor.
Utu wako tia kando.
Put away your honor.
Mambo yako tia kando.
Put away your belongings.
Uanze kumsifu Bwana.
Start praising the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Familia nzima
The entire family,
wakipiga simu,
they called.
Pastor tuombee.
They called me, Pastor, pray for us.
Amen.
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 Pastor piga. Haratamba mana. Shimei.
Shimei.
Amen, amen. Shimei
Shimei.
alikuwa rafiki mkubwa sana kati ya marafiki wa Absalomu.
Yeah, Shimei was a close friend of Absalom.
Shimei
Shimei.
akamtazama Daudi
He looked up David.
wakati Daudi anamkimbia Absalomu.
When David escaped Absalom,
Shimei anakamata mawe.
Shimei took a stone.
Anakamata mawe Shimei.
He took a stone.
Anampiga Daudi.
He threw to David.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Daudi anamkimbia Absalomu, lakini Shimei anachukua mawe anampiga Daudi.
David escaped Absalom. But Shimei, he took a stone and he threw at David.
Shimei anachukua mavumbi anamtupia Daudi.
Shimei, he took dust and he threw to David.
Shimei anamlaani Daudi.
Shimei, he cast David.
Shimei anaambia Daudi, hiki kiti chako haiko kiti chako cha ufalme.
Shimei, he told David, your seat, this is not your seat.
Hii kiti ni kiti ya Sauli.
This seat is for Saul.
Na Sauli alikuwa Mbenjamini.
And Saul was a Benjamite.
Sauli alikuwa Mbenjamini.
Saul was a Benjamite.
Lakini Daudi alikuwa Myuda, kabila la Yuda.
But David was a Jew, the tribe of Judah.
Hasa wakati Absalom aliinuka juu ya Daudi, Absalom akainua majeshi.
When Absalom ruled against the David, Absalom, he took up some soldiers, and the soldiers of Absalom, they went against the David.
Haya majeshi ya Absalom yakaenda kinyume na Daudi. Majeshi yakaanza kupiganisha Daudi.
The soldiers started fighting David.
Mkaambia Daudi, toka mfalme, kimbia.
God said to David, move out of your kingdom.
Na Daudi alipokimbia, huyu Shimei akasema kwamba hicho opportunity, hicho occasion, hicho occasion ya kuwa pembeni na Absalomu rafiki yangu mkuu, ili tumpige vita Daudi na Daudi akimbie.
When David moved away, this Shimei said that this is an opportunity. This is an opportunity. This is an opportunity to be close to Absalom so that we can fight David. David escaped.
Na kipindi hiki kilikuwa kipindi kigumu sana kwa maisha ya Daudi.
This time, there was a hard season time in the life of David.
Daudi akalia baba, Daudi akalia, Daudi akaambia Mungu, mbona unaniacha?
Time David cried. He said to God, God, why have you left me?
Unakubali mwanangu niliyemzaa anikimbie mfalme, na Shimei alikupia mawe na kunitukana.
You are said the one that I got to escape me out of the kingdom. Shimei, and they threw me a stone, and they insulted me.
Daudi anakimbia Shimei.
Oh, David escaped the Shimei.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Why?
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 Mambo yangu yanakwama.
My problems are in there.
Why?
Why?
Maisha yangu yaende vizuri.
My problems are not moving okay.
Why?
Why?
Mambo yangu yanakataa.
My problems are when I touch this, when I touch this, it is why?
Nagusa hiki kinakataa, nagusa hiki kinakataa. Why? Somo yangu why?
The topic of today. Why?
Mambo yanakataa.
Why the problems are refusing?
Ambia ndugu yako why?
Ask your neighbor.
Mimi ni Daudi. Mimi ni Daudi.
I am David.
Wewe ni Daudi.
You are David.
Wewe ni Daudi.
You are David.
Hata mwana uliyemzaa anakulaani, mwana uliyemzaa anakutupia mawe, mwana uliyemzaa anakutupia mavumbi.
Even though your son is cursing you, your son is throwing you stones. Your son is throwing you dust.
Sema haina problem.
Just say, there is no problem.
Sema haina problem.
Just say, there is no problem.
Ipo siku ataonekana kwa Mungu.
There is a time God will.
Why mambo yako yakatala?
Why your problems are not stable?
Why maisha yako yaende mbele vizuri?
Why your life is not moving on?
Sababu kuna Shimei.
Yeah, because there is a Shimei.
Kuna Shimei karibu yako.
There is a Shimei close to you.
Rafiki mkubwa wa Absalomu
Yeah, a close friend to Absalom.
wakafanya njama juu ya Daudi.
Yeah, they have plans against him.
Ni kama leo watu wanataka kufanya njama juu ya mtu.
It's like today people are planning against you.
Kufanya njama juu ya mtu.
Yeah, people are planning against somebody.
Wanaenda kwa pamoja wanafanya njama konti.
You know, people are moving together. They are planning against.
Lakini Shimei alisahau kitu kimoja.
But Shimei, he forgot one thing.
Kitu alisahau Shimei ni kwamba Daudi alimuua Goliath, akampiga Goliath, akamwangusha Goliath.
He forgot one thing. David killed the Goliath. He fought Goliath. He destroyed Goliath.
Shimei alisahau.
Shimei forgot.
Shimei alisahau ya kwamba Daudi alimuua simba.
Shimei forgot. For David, he killed a lion.
Akasahau Shimei ya kwamba Daudi alimuua dubu.
Shimei forgot. For David, he killed a wolf.
Ye Shimei ni nani mbele ya dubu?
Who is Shimei against the bear?
Na Shimei akasahau kwamba Daudi alipakwa mafuta.
And Shimei forgot. David was anointed.
Alipakwa mafuta.
Was anointed.
Niseme kitu kimoja, mtu wa Mungu.
Let me say one thing.
Unaweza ukashindana mtu aliyepakwa mafuta.
You cannot fight somebody who is anointed.
Nifate vizuri. Nifate vizuri. Unaweza ukashindana na mtu aliyepakwa mafuta,
You can fight the anointed one,
lakini hautamshinda.
but you cannot overcome.
Hautamshinda.
You cannot overcome him.
Upambane naye.
You can fight him.
Angalia, utamchelewesha katika njia.
You can delay him.
Utamchelewesha.
You can delay him.
Kufika sababu ya mafuta aliyopakwa, atafika pale mbele.
But because of the anointing, he will reach where he's going.
Sasa Shimei akasahau kitu kimoja, ya kwamba Daudi hakujiweka kwa ufalme.
Shimei forgot one thing. For David, he did not put himself in the kingdom.
Alisahau kitu. Akasahau kwamba Daudi hakujiweka kwa ufalme, bali aliwekwa na alipakwa mafuta ya kifalme.
He forgot David did not put himself to the kingdom, but he was put by God, and he was anointed by God.
Haleluya, haleluya.
And
Kwa kipindi kigumu cha Daudi,
yeah, in the early time of David,
watu wakamkimbia Daudi.
people kept David.
Absalomu akamkimbia Daudi.
Absalom fled David.
Jeshi ya Israeli ikamkimbia Daudi.
Israelite soldiers fled David.
Daudi akalia mbele za Bwana,
David cried toward the Lord.
akatoa complaint mbele za Bwana, akaambia Bwana, unanisahau, unanitupa.
He complained toward the Lord. He told the Lord, why have you left me? Why have you left me?
Mpaka Shimei, mpaka Shimei akamata mawe
Until Shimei, he takes stone and they throw at me.
toka mavumbi.
He took dust and they threw over me.
Daudi akamwangalia mfalme Shimei, akujilia kitu, alikimbia.
David looked to Shimei. He didn't respond anything. He fled.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majeshi ya Daudi
David's soldiers told David, yeah, we are about to fight toward Absalom's soldiers.
ikaambia Daudi, tunaingia kupambana majeshi ya Absalomu. Tunaingia kupambana na majeshi ya Absalomu.
We are going to fight over Absalom's soldiers.
Daudi akaambia Rahabu, jemadari wa vita, akaambia Yoabu, akaambia Yoabu, Joabu, mwende mkapambane.
David told them, yes. He told Joab. He told Joab, Joab, go fight him.
Angalia roho ya Daudi.
Look at the heart of David.
Lakini mkimkamata Absalomu,
But when you capture Absalom, Don't kill Absalom.
Msimwangamize. Msimuue Absalomu.
Don't kill Absalom.
Maana Absalomu ni mwanangu mimi.
Because Absalom is my son.
Hata kama mlipiga vita, msimwangamize Absalomu.
Even though he fought against me, don't kill him.
Msimuue Absalomu.
Don't kill him.
Msimuue Absalomu.
Don't kill him.
Hata kama ameinuka dhidi yangu, msimuue Absalomu.
Even though he looked against me, don't kill him.
Ni mwanangu Absalomu.
He is my son.
Hata nipige vita, bali mwanangu tu.
Even though he's fighting me, you are my son.
Hakuna wadui, hakuna chuki.
There is no enmity. There is no jealousy.
Ni wana wa Mungu aliye.
All of us, we are children of the Lord.
Ndio maana nikwambia hivi,
That's what I'm telling you.
kujua siri ya utawala wa ulimwengu wa roho.
To know the secret of spiritual realm.
Siri hii, ukijua siri ya utawala jua ulimwengu wa roho, utakuwa mshindi.
This secret. If you know the secret in the spiritual realm, you'll be a victorious.
Somo hili na avance somo.
This thing, I'm advancing.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Na ndio maana usimwone ndugu yako awe ni adui.
Don't look your neighbor as an enemy.
Huyo ndugu yako haiko adui.
Your neighbor is not your enemy.
Ndugu yako haiko adui yako.
Your neighbor is not your enemy.
Usimwangamize.
Don't kill your neighbor.
Lakini Yoabu akaambia Daudi, sawa, nikimwona Absalomu sitamwangamiza.
That's Joab. He told David, okay, when I see Absalom, I won't kill him.
Akawabariki Daudi.
David blessed the soldiers of David and the soldiers of Absalom.
Majeshi ya Daudi na majeshi ya Absalomu wakapambana vita.
They fought.
Angalia, Shimei alijua kwamba jinsi Daudi anakimbia,
Shimei, he knew that as David fled,
nijiweke pembeni ya Absalomu.
yeah, let me too close to Absalom, the king Absalom.
Akiwa mfalme Absalomu atanikumbuka mimi na kunipa prime minister,
He will see me and give me a position in the government.
atanipa uchifu.
He'll give me a position.
Kumbe niwe karibu na Absalomu, tumpige Daudi akiwa mfalme Absalomu, na mimi rafiki yake Absalomu, na mimi niko rafiki yake,
Let me be too close to fight David. As Absalom is a king, and as I'm his friend, I have a position.
takuwa mkubwa na mimi. Ndio ilikuwa mawazo ya Shimei,
That was the sword of Shimei.
kupambana mtu aliyepakwa mafuta.
To fight with the anointed man.
Hata watu wote mkusanyike,
Even though people can plan against you,
shinda mtu aliyepakwa mafuta na Bwana.
they cannot fight somebody who is anointed.
Nasema hata kuzimu waseme namna gani, hata wachawi wainuke namna gani, wafanye maneno yao angani, hamutapambana mtu aliyepakwa mafuta.
Even though the hell can stand, even though sorcerers can stand, even though they do their meetings in the air, they cannot fight somebody who is anointed.
Goliati alisimama, Goliati siku na mchana, lakini wakati Daudi alifika,
Goliath stood. When David arrived,
Goliati,
it destroyed into parts.
kifu Shimei, kifu Shimei, Shimei kanyama kadogo.
So Shimei is just a small animal.
Why?
Why?
Mambo na kangaa.
My problems are not stable.
Why?
Why?
Business yako ni mbele.
Yeah.
Angalia hapo, angalia, angalia, angalia.
Look at there.
Hapo kuna Shimei.
There is a Shimei.
Hapo kuna Shimei.
There is a Shimei.
Hapo kuna Shimei.
There is a Shimei.
Na kazi ya Shimei
Our Shimei, the work of Shimei is to throw stones in the trouble time.
kupiga mawe wakati wa shida. Wakati wa shida.
In the trouble time.
Wakati wa shida,
In the trouble time is the time that you can draw to your neighbor.
wakati wa kusogelea mwenzako. Shimei ikawa contraire.
Shimei is on the contrary.
Wakati wa shida
In the trouble time, he started throwing stones.
akampiga mawe Daudi. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Daudi alikimbia.
David fled.
Majeshi kapambana ya Daudi na Absalomu.
The soldiers were fighting.
Ikabidi majeshi ya Absalomu ishindwe ikimbie.
Yeah, the soldiers of Absalom ran away.
Na Absalomu akakimbia Absalomu.
Absalom fled.
Absalomu alikuwa na nywele ndefu.
Yeah, Absalom had a long hair.
Na hizi nywele zake zilikuwa akikata, alikuwa anakata mara moja kwa mwaka.
Yeah, he only cut off his hair once a year.
Mara moja kwa mwaka ananyoa nywele zake.
Once a year, he used to cut off his hair.
Na zile nywele za Absalomu, nywele za Absalomu zilikuwa zinatiwa kwenye mzani, zinapimwa kwenye mzani, zinapimwa.
And the hair of Absalom, yeah, it could be worth over balance.
Mara moja kwa mwaka anakata nywele kwa mzani zinapimwa
Yeah, Absalom cut off his hair once a year, and they used to weigh it on a balance.
20 kilo, wanapeleka kwa mfalme Daudi.
And gave it to David.
Sasa wakati Absalom alikimbia majeshi ya Daudi,
When Absalom ran away,
alifika mahali pa vichaka, alikuwa farasi.
yeah, he arrived in the valley.
Sasa nywele zake zikabana kwa kichaka juu.
Yeah, his hair was captured in the valley.
Amen, amen. Nywele zikabana. Sasa farasi ikakimbia ikaendelea. Amen, amen.
Amen.
Farasi ikaendelea farasi.
Yeah, they don't move the on.
Lakini Absalom akabaki aking'ang'ania katika nywele.
Yeah, but Absalom remained there.
Sasa Yoabu akafika pale, Yoabu akamwona Absalom aking'ang'ania kwa kitu cha yake.
When Joab arrived there, he saw Absalom was just caught there as a cat.
Yoabu akasahau neno ya Daudi.
Joab forgot the word of David.
Akasahau ile neno ya Daudi Yoabu.
Joab forgot the word of David.
Akamwambia wewe uko adui ya Daudi wewe.
He said, you are the enemy of David.
Takuua leo.
I will kill you today.
Yoabu akakata upanga
And Joab took a machete and stabbed Absalom.
akamchoma Absalom kwa tumbo. Amen, amen.
And
Absalom akafa.
Absalom was killed.
Alipokufa Absalom, habari ikamfikia Daudi,
When Absalom got killed, how David got an information.
mwanawe anakufa.
Your son is dead.
Daudi kuliko afurahi
So, instead of David to celebrate, in the trouble of Absalom,
katika shida ya Absalom, Daudi akalia, baba, baba, mwanangu, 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 mwanangu.
David cried aloud.
Amen, amen.
Amen.
Daudi analia na mtu ambaye alimkimbiza mfalme.
David cried for somebody that put him away.
Amen.
Amen.
Akafanya matanga Daudi.
David made a mourning.
Sasa Yoabu alifikiria kwamba atamchapa Yoabu.
Yeah, Joab knew that David would praise him.
Mimi jemadari nimemuua Absalom.
I am the captain, I'm the one who has killed David.
Akafika mbele ya Daudi. Yoabu, ulifanya nini? Kwa nini umemuua Absalom?
Then David said, why did you kill my son?
Mwanangu. Awe ni adui yako bwana.
He said, Absalom is your enemy.
Ni adui, lazima akufe.
Yeah.
Lazima mambo yake yaharibike.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Daudi akatoa machozi akalia.
David cried aloud.
Akamlilia Absalom mwanawe.
He cried out for Absalom.
Akamwambia, Bwana, Bwana, huyu ni mwanangu.
Lord, the Lord, this is my son.
Kwa nini ukubali akufe?
Why have you accepted him to die?
Ungemwacha hai.
You could just let him alive.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Angalia. Daudi anaambia Sulemani saba.
David said to Saul,
Anaambia Sulemani, sasa uko mwanaume wako.
yeah, you are a man.
Uko mwanaume na kuachia utawala.
Be a man. Yeah, I leave you this kingdom.
Angalia, maneno ya mwisho ya marehemu inakuwa na nguvu.
Yeah, the last words of the late are strong.
Maneno ya mwisho ya mtu anataka kufa inakuwa na nguvu.
The last words of the late are strong.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ewa, naambia sasa kuna bado. Wewe uko na hekima mingi sana.
You are a wise man.
Uko na hekima.
You are a wise man.
Akaambia angalia Shimei.
Yeah, look at Shimei.
Angalia Shimei.
Look at Shimei.
Angalia Shimei.
Look at Shimei.
Amen, amen.
Yeah.
Sasa Shimei alikuwa mjanja.
Yeah, Shimei was a traitor.
Wakati Daudi amerudia kwa ufalme,
When David came back to the kingdom,
Shimei alijua kama Absalom alikufa, Absalom.
Shimei knew already that Absalom had been dead, died.
Sasa Shimei akamwambia Daudi usiku, akampata Daudi, akamwambia Daudi,
Yeah, Shimei moved to David.
mfalme uishi milele.
He said, oh, live long the king.
Wewe ndiye mfalme wetu.
You are the king.
Wewe ndiye mfalme wetu.
You are the king.
Akasahau kwamba jana alipiga mawe.
Yeah, he forgot that yesterday he threw the stone.
Akasahau kwamba jana alimtupia mavumbi.
Yesterday he threw dust.
Lakini aliposikia habari kwamba Absalom alikufa, akamtafuta Daudi kumpatia masifa Daudi.
When he heard that Absalom is dead, he looked for David. Yeah, to praise David.
Na akamwambia Daudi, tuambiane leo, usiniue.
And they said to David, yeah, let us have a covenant. Don't kill me.
Wewe ni mfalme wangu.
You are my king.
Usiniue.
Don't kill me.
Daudi akamwacha kule.
David said, okay, it's okay.
Lakini ile neno Daudi akamwambia Sulemani,
But that one, he told Solomon,
huyu mtalia mafuta.
this one, Look into his path.
Amen, amen.
Amen.
Ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza hapo hapo.
Yeah, we read the first king.
Akamwangalia mzuri Shimei.
Look at Shimei.
Na akasema hivi, pia muangalie Yoabu
Yeah, look at Joab.
ambaye aliua majemadari wa vita. Yoabu.
Yeah, he killed a lot of captains.
Kuna majemadari walikuwa majemadari wa Sauli.
Yeah, there were a lot of captains of Saul.
Wakati Daudi alikamata ufalme, wale majemadari walienda kupigana na Daudi.
Yes.
Abneri na Amasa.
Abner and Amasa, they were Saul's captains.
Sasa huyu Abneri na Amasa, Yoabu wakati wa raha akawaua.
Yeah, Joab killed these Saul captains.
Abuneri, Abuneri, umekufaje Abuneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abuneri? Abuneri. Wakati wa shida Yoabu anamuua Abneri.
Yeah, in the trouble time, Joab killed Abner.
Ndio wakati wa raha. Wakati wa raha anamuua Amasa.
Yeah, in the praise time, he killed Amasa.
Haya maneno Daudi akaambia nayo Sulemani.
Yeah, those are the ones that David told Solomon.
Akaambia tumia hekima yako umwangamize Abneri, Yoabu na Shimei. Kwa hekima, atumia akili umwangamize Abneri, Yoabu na Shimei. Kwa akili, sasa anaambia kwa akili mingi, tumia hekima na akili. Usiache Shimei aishi, usimwache Yoabu aishi.
Use your wisdom, you can't leave Joab and Shimei to live.
Kwa hekima. Angalia.
Use your wisdom.
Na shetani
The devil,
huwa anatuangamiza kwa hekima.
yeah, he does kill us wisely.
Amen.
Amen.
Shetani huwa anafunga maisha yetu kwa hekima.
The devil does block our life wisely.
Kwa akili mingi
In his wisdom, it kills.
anakuwa wewe kwa akili tu. Kwa akili mingi anafunga maisha yako kwa akili.
In his wisdom, he blocks your life
Kwa akili tu, kwa utafunga shetani.
through his wisdom.
Amen.
Amen.
Tambua Shimei wa maisha yako muondoe.
Yeah, recognize Shimei of your life.
Amen.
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 Suleiman akasikia Sulemani.
Saul,
Sulemani akamwambia Shimei. Akaambia Shimei, sasa ukuje ujenge nyumba yako Yerusalemu.
he said to Shimei this, then you may come, yeah, to build your house in Jerusalem.
Jenga nyumba yako hapa Yerusalemu.
Build your house in Jerusalem.
Akaambia hivi, siku utavuka
And he said, yeah, the time that will cross
hii mto Kidroni,
in this Kidron Valley, in Kidron Valley, you will indeed die.
hii Kidroni, kufa utakufa. Amina. Ase mfalme, ase wewe ndio mfalme wangu Shimei. Wewe ndio mfalme.
Then Shimei said, you are my king.
Wewe ndio mfalme wa amani.
You are my king.
Unapita hata Daudi, hata Daudi haipati chini yako Daudi.
Yes.
Amen, amen. Shimei akasema Sulemani ananipenda sana kuliko Daudi.
Amen. Yeah. Then Shimei said, Solomon loved me a lot.
Kumbe ni akili ila muwe Shimei. Shimei ana habari.
Yeah, but he used
Shimei ana habari, Shimei ana habari.
Shimei did not know.
Kumbe Sulemani anataka amwangamize kwa akili na kwa hekima.
So Solomon wanted to kill him wisely.
Ana ase wewe sawa bwana Yerusalemu. Miaka
He lived only for 3 years.
3 Yerusalemu.
Only 3 years.
Siku moja watumwa wa Shimei wakatoroka wakavuka mto Kidroni.
One day, so the slave of Shimei, and they told Shimei, your slave escaped, and they crossed the river.
Wakaambia Shimei, watumwa wako wametoroka na walivuka mto, walivuka mto. Kisha miaka 3 akasema, ha?
After 3 years, he said,
Akasahau ile agano, akasahau.
he forgot the covenant.
Akachukua punda, akaenda akavuka mto, akavuka Kidroni, akavuka Kidroni,
He took the donkey, and then he crossed Kidron.
akaambia watumwa, akarudisha Yerusalemu.
And they got back his slave.
Habari ikamfikia Sulemani, Shimei alivuka Kidroni,
The information reached Solomon. Shimei crossed the Kidron Valley.
alivuka ile bahari, ile mto, alivuka mto Kidroni.
He crossed the river.
Sasa occasion inampata, nampata bien.
Then Solomon said, this is an opportunity.
Mwite, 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 Shimei, mwite.
Call Shimei.
Wakaambia Shimei.
They called Shimei.
Wakaambia Shimei, kisha miaka 3 nilikwambia, siku utavuka Kidroni,
They said, Shimei, after 3 years, when you cross the gate, you will indeed die.
kufa utakufa. Pia agano mbele za Bwana.
Yeah, we put this covenant toward the Lord.
Mbona ulivuka Kidroni?
Your blood
Ni juu ya kichwa chako wewe peke yako.
is over on your head.
Utaenda kuzimu bila amani.
You will go to the hell.
Akaambia jemadari Benaya, huyu hapa Benaya,
He called Benaiah.
akamshika Shimei
Then Benaiah caught Shimei, and they killed Shimei.
na kumwangamiza. Amen.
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 Inamaanisha nini?
What does it mean?
Katika maisha ya watu
Yeah, in the life of people,
huwa unatiliwa mipaka.
yeah, we have limitations.
Unatiliwa mipaka.
We have limitations.
Siku unavuka mpaka
When we cross limitations, you will die.
unakufa. Amen, amen. Amen. Siku unavuka mpaka
The day that you cross limitations, you will die.
hiyo siku la kufa. Angalia familia yako.
Look at your family.
Wala angalia familia zingine.
Look at other families.
Mtu wakati anakuwa na pesa, ukiwa na pesa, ndio familia nzima inasimama contre wewe.
When you have money, when you have money, the entire family stands against you.
Ulozi unaanza.
Your witchcraft started.
Vita inaanza.
Fighting started.
Juu ulivuka mpaka.
Because you crossed the line.
Ulivuka mpaka. Sasa watu wote wanatiliana mipaka.
Because you crossed the line. Yeah, we limit ourselves.
Lakini asubuhi ya leo naambia Mungu ya kwamba niko nje ya mipaka,
But this morning, I'm telling you, I am out of the line.
niko nje ya mipaka ya jamaa.
I'm out of the line of the family.
Sitafungwa mimi.
I will not be in prison.
Nitabaki kuwa nje ya mipaka.
I'll be out of the line.
Kama ni prosperity na prosper.
I will prosper.
Kama ni baraka nitabarikiwa.
Oh, I'll be blessed.
Mahali kama kufika mimi nitafika.
Where my parents did not reach, I will reach.
Kufika mimi nitafika.
Where my relative did not reach, I will reach.
Mahali jamaa yangu haikufika mimi nitafika.
Where my family did not reach, I will reach.
Niko nje ya mipaka.
I am out of the line.
Niko nje ya mipaka.
I am out of the limitation.
Hata watie mipaka namna gani?
Even though they put limitation, I am out of limitation.
Kama wewe uko nje ya mipaka, sasa mimi niko nje ya mipaka ya jamaa.
I am out of limitation.
Niko nje ya mipaka ya familia.
I am out of limitation of the family.
Niko nje ya mipaka.
I am out of limitation.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Nje ya mipaka.
Out of the line.
Kazini. Kazini.
Kazi.
Ukipata promotion
When you get promotion,
ndio vikwazo vinaanza
yeah, problems start arriving.
vikwazo vinaanza kazini, vikwazo.
Problems start occurring.
Vikwazo, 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 vikwazo.
Problems start occurring.
Vikwazo, vikwazo. Hii ndani ya promotion.
Why? Because of promotion.
Vikwazo vitainuka. Ni mipaka ambayo ilikuwa familia yako.
Yeah, these are limitations which was made by your family.
Problem ni mipaka hiyo familia.
These are your familiar limitations.
Lakini asubuhi ya leo natamani mtu mmoja.
But this morning I want somebody.
Asubuhi natamani mtu mmoja akavunja mipaka ya familia.
This morning I want somebody to cross over the familiar limitation.
Vunja mipaka ya jamaa.
To cross over the familiar limitation.
Vunja mipaka yote kwa maisha yako.
To cross over all limitations.
Mipaka utaivunja asubuhi ya leo, vunja mipaka.
To destroy all limitations.
Haina mipaka yote utaivunja asubuhi ya leo.
All kinds of limitations.
Soma kwa Biblia, soma wima. Soma wima kwa Biblia, soma wima. Soma wima kwa Biblia, soma wima. Lazima uvunje mipaka ya familia.
You should cross your family limitations.
Wewe uko Shimei.
You are not Shimei.
Akaambia mitume ya kwamba msitoke Yerusalemu.
He told disciples, not leave Jerusalem.
Mbaki Yerusalemu. Wewe uko Shimei.
Hey, you are not Shimei.
Wewe uko Shimei.
You are not Shimei.
Kuvuka leo utavuka. Kuvuka leo utavuka kabisa.
You will cross.
Kuvuka leo utavuka.
You will cross.
Utavuka.
You will cross.
Utavuka wewe Biblia.